Mtazamaji wa Namareche TV, karibu ni siku nyingine tena kwenye kipindi cha madini. Tunakwenda kusikiliza madini yanayosemwa na wadau mbalimbali. Naitwa Thuwaiba Sefu nikiwa nimeketi hapa na mdau ambaye atakwenda kushusha madini yake. Tunakwenda kujua nini maana ya kikoba, au mtu unavyosikiliza unasikia neno kikoba kwenye kichwa chako unajenga nini yani hasa. Habari, umeitwa nani?
Safi. Boaz.
Boaz.
Ndio.
Hivi ukisikia neno kikoba katika jamii yetu tunasikia sana hilo neno, unajenga picha gani katika kichwa chako au taswira gani ambayo unafikiria kuhusu hilo neno kikoba?
Kikoba ni watu wawili kwenda mbele ambao wamekusanyika kwa lengo ya kukusanya hela kwa mtu yoyote, kiasi kwamba wameweka mkoba, kiasi kwamba ni watu wawili kuendelea, wanatengeneza kikoba kiasi kwamba hela inakusanyika kwa mtu mmoja, baadaye mwingine anachukua.
Ndio.
Ndio maana ya mikoba, kiasi kwamba wanaweza leo wamekuja sehemu fulani wanachukua mikoba, kiasi kwamba ni ile hela ambayo mtu mmoja hawezi kusanya mwenyewe, wanakusanya kama kikundi, wanaweka.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuweka, mwingine anachukua kwa muda, kwamba muda huu fulani anachukua. Ndio maana ya mikoba, kiasi kwamba wanawake au wanaume wameungana kwenye mikoba, kiasi kwamba jinsi ya kuhifadhi hela zao kwa mtu, ili siku ikifika mtu mwingine anachukua kwa tarehe au kwa muda ambao wamekubaliana nao.
Hivi unafikiri kuna faida yoyote ya watu kuanzisha kitu kinaitwa kikoba au kikundi hicho ambacho kinaweza kuwasaidia watu kuchukua fedha fulani au kukopeshana kwa ajili ya malengo fulani?
Ndiyo, ina faida. Faida ya kwanza kwamba ukiwa na kikoba kiasi kwamba umechukua hela yako umeweka, umempa mtu, huwezi kuitumia ile hela kwa wakati ule, kiasi kwamba akiba haiozi, umeweka kama akiba, kiasi kwamba kama unataka kuchukua kitu cha 200,000 hauna hiyo 200,000, lakini kwenye kikoba inaweza kupa hiyo 200,000, kiasi kwamba unaweza kununua kitu kingine kwenye hiyo 200,000.
Ndio.
Ndio maana ina faida yake. Umeona? Kwa hiyo mikoba ina faida kwa watu ambaye mtu anaelewa kwamba niweke kikoba kwa kitu fulani. Umeona? Lakini kuna vikoba vingine ambavyo vingine sio sahihi. Vikoba ambavyo ni sahihi kiasi kwamba mmeelewana, mnachukua hela sehemu fulani, mnataka kufanya kitu kingine au mnataka kufanya kitu. Wakati mnafanya ile kitu ni maendeleo kwa watu au kwa jamii, kiasi kwamba kikoba ikawa kizuri, ndio maana watu wanapenda, kwa sababu kutunza hela inakuwa ngumu kwa mtu mmoja, lakini kuja kwenye vikoba inasaidia.
Lakini watu wanaogopa wengine, kwa sababu kuna changamoto ambazo tunazisikia baadhi ya vikoba au vikundi ambavyo vilianzishwa na watu. Watu wengine ni wanachukua hela za watu wanakimbia nazo, wengine ni wagumu kwenye muda wa kutoa au kuchanga ile hela. Wewe unawaambia nini?
Kwenye kikoba yoyote, kama umeshatengeneza kikoba, kitu cha kwanza muwe na uaminifu, na vile vile kwenye uaminifu mna iwe na sheria. Kikoba yoyote ambayo mtu anaweza kutengeneza uwe na sheria, kiasi kwamba sheria mjumbe inabidi iwepo hadi serikali inaweza kuwepo. Kwa sababu gani? Hela haina uaminifu, lakini hela mshaweka kwenye sehemu fulani, inabidi mfanyaje? Muwe na sheria kwamba bwana, sisi tunachukua hela tunaweka sehemu fulani, na hii sheria ndio itawalinda wote, kiasi kwamba hata yule akikimbia kuna nini kitambulisho cha NIDA. Sasa hivi mtu ambaye anatengeneza vikoba inabidi uwe na kitambulisho cha NIDA, kiasi kwamba hata ukipotea mtu anaweza kufanyaje kukupata kwa muda wowote.
Ndio. Kukutafuta.
Kwa hiyo mikoba, bila mikoba, watu wakiwekea mikoba inabidi wawe na sheria, na hiyo sheria hadi mtu aweze kujua. Mimi sasa hivi nikikupa hela yangu bila mtu kuona, inawezekana unaweza kusema nimekuonga, lakini kama sheria imeandikwa hadi mjumbe ameandika kiasi kwamba hiyo ni sheria imeandikishana, kiasi kwamba hata nikikimbia naweza kupatikana kwa muda wowote.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Asante. Sasa kwa mara ya mwisho au kwa kutamatisha, unawashauri nini sasa wanajamii wote kuhusiana na ishu ya vikoba? Wakisikia hilo neno, nini wafanye ili kuweza wao kutambua kikoba ni kitu ambacho kina faida ndani yake?
Kitu ambacho naweza kusema kama mtu ana malengo, kikoba ni nzuri. Kwa sababu gani nasema kikoba ni nzuri? Ukiwa na malengo kufanya jambo lako, inabidi uwe watu wanasikia tu uvumi kwamba kikoba hivi kikoba hivi, lakini kama mtu anajua nini maana ya kikoba, wakati unatengeneza kitu au mmeelewana, hii mikoba inatoa watu kimaisha. Kwa sababu gani nasema hivyo? Inawezekana mtu anafanya biashara yake ya 200 200, lakini ile 200 200 anatoa 100 anaweka, anabaki na 100. Baada ya siku ya siku ile faida anaenda kuangalia kiasi kwamba ile kikoba itamsaidia kwa muda huo. Kwa hiyo mikoba sio mbaya, wanaokuwa wabaya ni wale watapeli. Na hiyo unatapelishwa kwa sababu gani? Kwa sababu unatapelishwa wakati nyie mjaelewana, umeweka kikoba na watu ambao hawajui. Kuweka mikoba inabidi uweke mikoba na watu ambao unawajua, ili yale unajua anakokaa anakoishi, kiasi kwamba ikitokea chochote unaweza kuchukua chochote, unaweza kuchukua tu, unaweza kuomba hela yako.
Ndio.
Na vile vile kitu ambacho tunasema kwenye vikoba kuna tatizo. Tatizo ni kwamba wanawake ambao wanafanya mikoba inabidi muweke wazi wanaume wenu kiasi kwamba bwana, mimi nafanya kitu fulani. Unaweza ukachukua mikoba huko, umeshanunua madera, mimi nakuja nachukua vitu vyangu ndani, hiyo sitakuelewa.
Ndio. Ndio.
Wakati unafanya jambo hili inabidi mimi unishishe bwana, mume wangu au kakangu, mimi nafanya mikoba, tumeweka sehemu fulani. Siku ya siku watu wanakuja wanavunjiwa vitu vyao, inaleta migogoro kati ya ndoa. Kwa hiyo kitu ambacho naomba kama mnafanya nini mambo ya mikoba, mshirikishe ndugu yako au mpenzi wako au mume wako au mke wako, kiasi kwamba endapo kitu chochote kitokea naye yupo tayari.
Ndio. Ndio.
Unapata mwanamke anachukua mikoba anaenda kununua madera, hana malengo, anaenda kuweka sijui wigi, umeona. Baadaye unakuja kwangu, nimeshaweka kitanda, nimeweka kochi, unakuja unachukua, tutaelewana.
Sawa.
Ehe, sasa ndio hivyo, mikoba ni nzuri, lakini wajue hivyo kiasi kwamba muwe mnaelewana ndani, mmeweka ushirikiano kwenye mikoba. Na nyewe wanawake mkichukua mikoba mfanyie maendeleo, sio kwamba unachukua mikoba unaenda kufanya mambo yako ya unataka upendeze, unataka kuvaa.
Ndio. Ndio.
Fanya mikoba ukiwa na malengo, ndio hivyo.
Ndio. Asante.
Shukrani.
Na mtazamaji, umesikiliza madini yametemwa mengi mengi mengi. Mimi sina haja ya kuyarudia au kuambia, ile cha kufanya wewe fuatilia, subscribe, ulike, comment, usiwe mchoyo kushare kwa mwingine ili naye aweze kujua madini gani ambayo yanaendelea ndani ya Namareche Online TV. Naitwa Thuwaiba Seif, sambamba ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho. Hadi wakati mwingine.